Good morning, members of the press. Today I'm going to be very brief. Allow me to speak in Kiswahili. Tumekuwa na mikutano lakini vile mnaona sisi hapa tulienda na chai yetu na mi nilibeba sausage. Hakuna pesa. Mkutano imekuwa kuhusu njia tunaweza fanya kupitisha ujumbe huu kwa wake zetu. Haya, sasa nimewaita hapa, tulikuwa tunataka ujumbe huu ufikie mabibi zetu na mipango zetu za kando, yaani hawa ma side chicks. Hii bwana, hii quarantine na nini, hii lockdown venye imewekwa, sisi tunaumia kwa nyumba na tumeshindwa, tutawaambia aje? Sasa nimewaita hapa kutumia hizi mamedia zenu, hii Tumbo TV, wapate hii ujumbe kupitia kwenu, yaani tusiwaambie kwa manyumba tuleta shida. So tuko na hii shida ya kwanza, tafadhali, tafadhali bibi zetu, mwachane na simu zetu tukiwa kwa nyumba. Si ati venye wamesema lockdown, mnatufuatilia fuatilia na simu, simu zetu mnazishika. Tunaomba mwachane na simu zetu tafadhali, tafadhali, tunaomba. Hiyo ni ya kwanza. So ujumbe wafikie, tunawaomba. Ya pili, fanyeni kazi zenu, fanyeni kazi zenu kwa nyumba. Si ati venye tuko kwa nyumba sisi kama wanaume mnatuachia tubebe watoto, tuoshe vyombo. Sasa bwana, si serikali ilisema tukuje tufanye kazi kwa nyumba, to work from home. Si ati walisema tukuje tuanze kubeba watoto tufanye nini? Wewe nakaa hapo, mimi nifanye hiyo kazi zote. Hii ujumbe nataka iwafikie. Ya tatu, mipango zetu za kando, tafadhali mkumbuke tuko nyumbani, tuko kwa nyumba. Mkumbuke tuko kwa nyumba. Sasa muache kututumia messages, ujumbe hizi za kwa simu. Mkumbuke tunakuanga na wake, lakini tukiwa huko Nairobi tunawadanganya hatuna. Sasa venye wametufungia kwa manyumba, inabidi muelewe, mwache kutuma maujumbe ama mtume na mtume before ifike jioni, juu hapo nitakuwa niko kwa nyumba na italeta shida. Tafadhali, hiyo ni ya tatu. Ya nne, tulidiscuss about nikipigiwa simu si ati nikitoka nje unaanza kuuliza hiyo ni mpango kando nimeenda naye nje. Si hivyo. Ni simu maybe inatoka kwa ofisi, inatoka wapi? So na tuko na watoto kwa nyumba hapo, makelele nini. Sasa inabidi nitoke na simu nje. Mtuelewe, mtuelewe. Hiyo ni ya nne. Ya tano, mipango zetu za kando, tafadhali mwache kutuma ujumbe mkitumia maneno sweetie, babe, honey. Mnafanya tunashikwa, tunashikwa kwa nyumba sisi, kesi zinakuwa mingi kwa nyumba. Tumia tu majina, jua mnajua mimi nimekusave kwa simu, mzee wa tinga, mtu wa tuktuk, mtu wa pikipiki, hivyo ndo nimekusave. Sasa mtu wa pikipiki anatuma message at hi babe, hiyo nini sasa? Tafadhali, hivyo ndo nimewasave sasa hivi tuliingia kwa nyumba lockdown. Nikabadilisha majina, hakuna kukusave kama Ann, Jen, nimesave majina kama mzee wa tinga, mzee wa tuktuk, hivyo. So ukituma ujumbe babe nini, ninashindwa kujibu, nitajibu nini? Ya sita, tukichelewa kurudi nyumbani inabidi mtuelewe. Maybe tumeenda hivyo, lockdown imetupata, hiyo curfew imetupata huko nje. So hiyo kurudi kwa, tunaweza kosa kurudi juu tutashikwa. Sasa ninaweza lala kwa rafiki yangu huko, si ati nikilala nje sasa nimelala kwa mtu ama kwa mpango wangu ya kando. Ni curfew imenipata huko nje, inabidi muelewe. Alafu ya mwisho, naomba, nawaomba, nawaomba, nawaomba. Ya mwisho nawaomba, tafadhali, tafadhali, musi tufikirie vibaya ati tunawakazia ama tunafanya nini. Hiyo tu tunaomba tu tafadhali, wake zetu mtuelewe hapo. Sisi tuko na shughuli mingi huku nje, nini nini nini, na tunaona simu zinapigwa tofauti tofauti. Sasa nawaomba hapo tu mtusaidie, mtuelewe. Halafu ya mwisho tutaendelea, lakini tujamalizia hapo, tunaendelea. Tafadhali sanitizer na mkono yako, ioshe mikono yako na sabuni ama Omo, kitu yoyote, sanitizer before ushike doshi. Tafadhali. Hapo namalizia kwa hapo, lakini mkumbuke ku like, share, subscribe.
Subscribe. Wanasema subscribe hivyo hivyo, mtumie watu hivyo hivyo.